Pengine nini siri ya mafanikio haya yote ambayo umeyafikia, kwa maana ya umekuwa na consistency ya kupokea deals kubwa kubwa na umekuwa ni influencer bora sana.
Yeah.
Labda nini siri ya mafanikio, lakini pia mtu ambaye anatamani kuwa kama wewe, ni kitu gani ambacho inabidi akizingatie zaidi?
Yeah. Swali zuri na mimi sitoficha white. Cha kwanza ambacho kimenipa mafanikio mpaka hapa nilipofikia, cha kwanza ni kuwaheshimu watu ambao Mwenyezi Mungu amewasaidia kipato. Mungu akimpa mtu hela, hela haikai kwa mtu mjinga. Hela haikai kwa mweu. Kuna mtu anasema yule ana hela lakini mweu. Mweu anakuwa na makopo peke yake. Ila Mungu anaweka hela kwa mtu ambaye anaamini atakwenda kusaidia watu wengine. Mimi namheshimu sana Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ndiye aliyenibadilisha kutoka kuonekana kirandage mzurura mtaani kwenda kuwa mtu ambaye nina heshima na mpaka watu wote wamenipa heshima kama influencer bora katika nchi yetu ya Tanzania. Hivi ninavyoongea mimi na wewe najenga nyumba pale. Jana nilikuwa na Diamond kwenye mazoezi, alikuwa anafanya mazoezi ya kwa jana anaenda Tarime. Nikamwambia mzee wangu, nimekuja kwako ni mara chache sana nikija kwako nikirudi kwako. Kuna baadhi ya vitu vimekwama site. Nataka hela. Diamond akaniambia kwa kweli mpaka umekuja kweli una shida na hela. Kama na shida na hela nataka milioni 35 ili niweze kwenda kufanya mambo yangu. Sasa nakupa hela lakini usiende kubeti. Diamond Platnumz Lukuga. Nikamwambia ndugu yangu ningekuwa na beti tu peke yake nisingejenga ghorofa tatu hapo Ugoba. Lakini kwa sababu ulinipa nguvu, ulinisapoti, basi najua hela gani ya kubeti, hela gani ya kujenga. Naomba milioni 35 nipeleke site. Akasema mdogo wangu, ndugu yangu, kaka yangu, mtoto wangu na kusapoti milioni 35. Akapigiwa Fumbwe. Fumbwe hapa napoongea mimi na wewe, bwana nimpigie simu, namweka live. Hili si ni swali jipya. Ngoja nimpigie hapa, namweka live hapa hapa Fumbwe. Msikie akipogoma, akiniambia ni nani ambaye anatakiwa niende nikachukue fungu kwake. Don Fumbwe. Kwa sababu haya ni maisha, na ukiwa na mheshimu mtu unamkubali, usimseme pembeni. Ukiwa na mheshimu mtu na unamkubali, usimseme pembeni, wala mtu asije kukuletea utani kwamba Diamond unamuona Leonardo, wewe kandamiza, yuko vizuri, amenyooka. Kwa sababu kuna mtu mwingine anakuja kukuchota ili baadaye aende akapeleke hizo voice record, sijui kwamba Baba Levo alikuwa anakusema pembeni. Sina utani kwa Diamond, na yoyote atakayepambana na Diamond nakufa mimi kabla yake, mimi nakufa kabla yake. Yoyote ambaye atajitusu kusema anataka Don Fumbwe.
Hivi.
Mambo vipi baba?
Poa baba.
Anayenipa hela ni nani? Niko sehemu gani umesema?
Wewe kwa kwa Shafi Daudi pale sita.
Kwa Shafi Dauda.
Wale makaburini wewe nipe namba mtu anaituma ni.
Naenda mwenyewe, hizo ni hela baba.
Namba basi tutampigia na wewe pale kwenye jina kubwa.
Haya sawa, nashukuru sana. Huyo ni Fumbwe. Huyo ni nani? Hili si swali jipya umeleta. Umeona? Mimi huwa siongei uongo. Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao ameweka nguzo zake kuhakikisha Baba Levo anakuwa na heshima katika nchi yetu ya Tanzania.